Mheshimiwa Lissu kuwa amewasilisha mapingamizi ya awali na mapingamizi yake yalikuwa mawili. La kwanza ni kuhusiana na mamlaka ya mahakama hii kusikiliza shauri hili, pingamizi ambalo kimsingi liliamuliwa tayari, na tukahamia sasa kwenye pingamizi la pili ambalo lilikuwa linahusiana na uhalali wa hati ya mashtaka. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema hati ya mashtaka iliyokuwa imeanzisha shauri hili ilikuwa ni hati ambayo ina mapungufu kisheria, na wakati anatoa uwasilishaji wa hoja yake hiyo aliongeza pingamizi lingine la kusema kwamba maelezo ya mashahidi yalikuwa yako kinyume cha kisheria, kwamba zile witness statement ambazo zilikuwa zimetolewa ambazo ni za mashahidi wa jamhuri zilikuwa zimechukuliwa kwa kinyume na sheria, kwa maana ya kwamba kama mnakumbuka wale mashahidi ambao ni mapolisi alizungumza kwamba walikuwa wamejiandika maelezo wenyewe na wamejiapisha wenyewe, wamejipa maonyo wenyewe. Sasa kimsingi leo ndo shauri lilikuja kwa ajili ya uamuzi wa hayo mapingamizi mawili kwa pamoja. Na kwa kifupi mahakama imesema kwamba kwa mujibu wa sheria hati ile ya mashtaka ni hati ambayo iko sahihi, iko halali kwa mujibu wa vifungu vya 135 na vifungu vya 138 vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hiyo hati ile haina makosa na mapingamizi yale yameondolewa, na mambo yote ambayo yanaonekanika aidha ni mapungufu au jambo lingine kwenye hati ile ya mashtaka, waheshimiwa majaji wamesema masuala hayo yatakuwa ni masuala ambayo yatahitaji ushahidi na yataamuliwa huko mbele ya safari wakati shauri linaendelea. Lakini kuhusiana na pingamizi lingine, hilo pingamizi la kuhusiana na maelezo ya mashahidi, hizo witness statement kwamba zimechukuliwa kinyume na sheria, na wenyewe wamesema kwamba swala hilo kwa sababu linajumuisha ile committal bundle, yale maelezo yote ambayo yalikuwepo kule kwenye mahakama kabidhi, mahakama ya Kisutu, jambo hilo lilishaamuliwa kwenye ile pingamizi la kwanza kuhusiana na namna ya maelezo na namna ya ile committal proceeding ilivyofanyika. Kwa hiyo jambo hilo kwa sasa wanaona sio sahihi sana wao kuliamua kwa wakati huu, kwa sababu jambo hilo mahakama ilishaliamua. Kwa hiyo mapingamizi yote hayo mawili yalikuwa hayajakubaliwa na mahakama. Sasa ukiachana na mapingamizi hayo, zoezi lingine ambalo limeendelea mahakamani ni kwamba kama tunavyofahamu Mheshimiwa Tundu Lissu alishaieleza mahakama kuhusiana na nia yake ya kutaka shauri hili liwe live streamed, liendeshwe mubashara, na mahakama pia imetoa maelekezo kuhusiana na ombi hilo la Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba jambo hilo kulingana na aina ya kesi hii, na pia imerejea kesi mbalimbali ambazo mahakama imeshatoa mwongozo wa kuhusu kuyarusha mashauri haya live, ikiwemo kesi ya Balugunza, ile kesi ya mambo yanayohusiana na law school. Kwa hiyo mahakama imesema kwa sababu nature ya shauri hili na ni shauri ambalo linajumuisha mashahidi ambao ni mashahidi waliofichwa, lakini pia hakuna utaratibu maalum ambao umewekwa kisheria wa kuzungumza namna ambavyo mashauri haya yanaweza yakarushwa live. Kwa hiyo mahakama imelikataa pia ombi hilo kwamba kulingana na mazingira yalivyo shauri hili halitarushwa live. Sasa mara baada ya mahakama kutoa maelekezo hayo, sasa zoezi ambalo lilipaswa kuendelea kwa leo ni kusikiliza zile hoja za awali, preliminary hearing, na zoezi hilo limefanyika. Mheshimiwa Tundu Lissu amesomewa hoja za awali, hoja ambazo zinaisaidia sasa mahakama kwenda kusikiliza kesi kwamba ni mambo gani yatapaswa kuja kuthibitishwa mahakamani na ni mambo gani hayatapaswa kuja kuthibitisha. Na lilivyokamilika hilo zoezi la PH kwa maana ya kusoma kwa hizo hoja za awali, basi ukafika wakati sasa wa upande wa jamhuri kuieleza mahakama itakuwa na mashahidi wangapi, kama ambavyo walisoma Kisutu kwamba jamhuri wamesema watakuwa na mashahidi 30 na vielelezo kadhaa, na hiyo nafasi pia akapewa Mheshimiwa Tundu Lissu. Kama tunavyofahamu, ile haki aliyokuwa anasema ni haki yake ya kutaja mashahidi wake kule Kisutu kwamba hakupata, leo ameweza kupata haki hiyo, na yeye pia ameweza kutaja mashahidi wake ambao wataweza kuja kuwatumiwa kesi yake itakapokuja kuwa inasikilizwa. Na ametaja mashahidi kadhaa, mashahidi karibu 15 16, na miongoni mwao ni wale wale ambao walikuwa wameanza kuwataja Kisutu, Rais Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Isidore Mpango, waziri mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia ameongeza leo watu wengine ambao watu hakuwataja hapo awali, mkuu wa jeshi la polisi kwa maana ya IGP, ametaja pia na mkuu wa usalama wa taifa, lakini pia amewataja wanaharakati na wanasiasa mbalimbali kutoka nchini Kenya ambao walikuwa wamekuja mahakama ya Kisutu. Amemtaja Martha Karua, amemtaja Agata, yes, na watu wengine pia. Lakini pia katika mashahidi wao waliowataja pia amemtambua makamu mwenyekiti wa chama John Wegesa Heche, katibu mkuu wa chama na naibu katibu mkuu wa chama Amani Golugwa, kwamba wao pia watakuwa ni sehemu ya mashahidi ambao yeye atawatumia kujitetea kesi itakapofika upande wake wa kujitetea. Mara baada ya zoezi hilo la kisheria kukamilika, mahakama imeahirisha kesi hii mpaka tarehe 6 mwezi wa 10 saa 3 kamili za asubuhi kesi itaanza kwa ajili ya kusikilizwa hapa hapa Mahakama Kuu. Asanteni sana.